Hiyo nyimbo kwanza, hiyo nyimbo anaimba ni kama amemwacha mtu, amemwacha huyo jamaa.
Irreplaceable.
Kwa hiyo kama anamwambia yani kwamba yani wewe sio kitu yani wewe mimi naweza nikakureplace wewe muda wote.
Yeah. Yani analipresika.
Yani wewe unakuwa alafu vitu vyako viko kila kitu cha kwako weka kushoto, yani viko hapo, viweke viko ndani kushoto hapo yani.
Ila niwe mkweli. Yani pengo linalozibika afu mimi ndo linalozibika.
Yani siwezi, yani naimbaje yani hapana. Alafu yani angekuwa mimi mwanaume ndio maana ingekuwa if tables were reversed ningeimba, lakini
Shemeji bwana Beyonce bwana.
Nambari moja Tanzania ni rangi yenye ubora wa hali ya juu na ni rangi inayoendana na nyakati. Rangi zetu zinapendezesha, zinavutia, zinafutika, zinaosheka na zinalinda.
Plascon Vinyl Silk kwa kuta zako za ndani.
Plascon Plascryl Paints kwa ajili ya gari yako.
Plascon Wood Care kwa samani zako.
Plascon Anti Mosquito kwa ulinzi wa familia yako.
Plascon WeatherGuard kwa ulinzi wa nje wa nyumba yako.
Plascon Roof Paint kwa ajili ya bati lako.
Plascon tunamthamini mteja. Mteja kwetu ni namba moja. Tunatoa ushauri wa namna ya kuchagua na kutumia rangi zetu.
Plascon ni zaidi ya rangi. Plascon, color your world.
Plascon, color your world.
92.5 Mjini FM. 92.5 Mjini FM. Pemba inasikiliza.
Fuatilia vipindi vyetu kwa kutusikiliza ukiwa kokote duniani kupitia website yetu ya www.mjinifm.co.tz. 92.5 Mjini FM, kwetu ni kwako.
92.5 Mjini FM. Unguja inasikiliza.
You are now listening to Roundabout.
Yes, ni kweli unayoisikiliza hapa.
Yeah.
Muda huu ni Roundabout ya Mjini FM, 12:28 ni dakika.
Yep.
Jumatano nzuri kabisa inayopendeza ndani ya 92 nini?
Nukta tano.
Nukta tano.
Nukta tano, 28 Januari 2026.
26.
Kweli kampuni inayoweza kukufanya wewe ujione huu ni mwaka 2026. Hivyo ulivyo na meremeta kama siku ng'aa, basi unadhifu ambao utapatikana ukitoka nje ya nyumba yako.
Yeah.
Hakikisha basi bafuni pamepigwa rangi za kuvutia za Plascon.
Mm-hmm.
Yaani mimi nakuhakikishia wewe unayetusikiliza muda huu, yaani huwezi kusema umeoga wakati bafu lako halijapigwa rangi za Plascon.
Mm.
Wewe bado una ukoko mwilini.
Eh. Wenye ukoko hoe.
Yaani uzuri wa rangi za Plascon,
Yep.
Yeah.
wakati unaoga zenyewe zinasaidia mng'ao mwilini.
Ina reflect mwanga ule.
Ina reflect mwanga. Yaani mbona jamaa amewivya siku hizi? Kumbe kuta zimetandauvwa rangi za nini?
Atakata za
Za Plascon.
Za Plascon.
Plascon
Yeah.
Nakwambia hii utakuja kushukuru mwisho wa siku, lakini hakiki kwamba nachokuambia rangi zitazoweza sababisha wewe uonekane na mng'ao bafuni kwako
Mm. Yeah.
na uhakika utalialia ovyo mwanaume.
na utakuwa ulilie kabisa.
Eh, yaani utakuwa kama Josh. Josh anamiliki peace. Peace kali.
Na saa itakuwa inasoma.
Yaani mwanaume saa ikisoma
Eh.
Hakikisha kabisa kabisa Plascon wanahakikisha wewe unapendezesha nyumba yako.
alafu ukutani usipake rangi ya Plascon, wewe sio gentleman.
Ndani ni vinyl silk, nje silicone, lakini kwenye paa ni roof nini?
Love paint.
Roof paint. Hii hapa 12:30, Josh huyo hapa kwenye ishi nini?
Roof paint. Kismart.
Kismart.
Smart na Josh Techtopia bwana.
Yes, man. Leo
Wi-Fi sio kirefu?
Wi-Fi sio kirefu.
Ni blandi.
Leo niko na USB sasa.
Watakuua.
Nafikiri wengi tunatumia USB na
Of course.
Yeah.
tunazifahamu. Leo naungana nao, au naweza kusema USB kirefu chake ni Universal Serial Bus. Hiyo ina kirefu kweli.
Afu mimi najua leo bwana.
Yani USB ni Universal Serial Bus.
Kirefu cha?
Na USB zilivyozinduliwa zilizinduliwa kwa ajili ya kutransfer data. Yani kutoa data kutoka kwenye sehemu moja kupeleka sehemu nyingine.
Okay.
Sio kwa ajili ya kuchaji jamani.
Mm. Mm.
Ila baadaye ndo mambo yalivyoendelea zaidi zikawa zina uwezo pia wa kupitisha nini?
Charge.
Umeme.
Kupitisha chaji, yani umeme. Na USB ziko za makundi mengi, lakini ambazo zimetapakaa sana tuna USB A, USB B na USB C.
Mm. Yeah. Okay.
Alafu humu ndani kuna familia tofauti tofauti, yani kuna vipengele vipengele.
Yeah.
Kwenye hizo familia sasa ndo tuambie.
Kuna micro, kuna mini, zile mlizozoea nasema pini ya kawaida.
Mm.
USB A ni zile za zamani za kwanza kabisa zile ambazo unachomeka kama pin unachomeka kabisa ile pin ya keyboard ile mbele ambayo unachomeka
Yeah.
Jui.
Yeah.
sehemu inakuwa pana hivi.
Yeah.
Inakuwa na meno kama headphones.
Hiyo ndio USB. Sio headphone kama
Ambayo sasa kama zamani mlikuwa mnachaji huku ndo inakuwa ya kawaida kama ya mouse.
unachomeka
Ah, okay.
Pana ile ya
kule mbele pana.
Okay.
flash.
Hiyo ndio pin ya flash tuseme.
Okay. Mm.
Hiyo ndio USB A. USB B ni zile ambazo zinatumika hata kwenye printers.
Mm. Mm.
Ni kama kibox hivi.
Kama kibox lakini upande wa juu kama una round hivi.
Okay.
Hizo ndo USB B.
Mambo ya IT hayo.
USB B. Okay.
USB C nafikiri wengi wanazo sasa hivi zinatumika sana. Tusianipe type
Simu
Type C.
C, zimekaa zina mdomo mpana hivi.
Tina, una type C hapo?
Sasa hiyo USB A, USB B, USB C sio speed jamani.
Na hii hapo. Hey.
Sio kama mtu akwambia mimi na USB C nakupa kebo yangu USB C na speed, hapana. Speed tunaongelea kwenye zile USB. Kuna watu wananunua USB afu unaona labda imeandikwa USB 2.0 au 3.0.
Ndio.
Pale kwenye 2.0 na 3.0 pale ndo tunaongelea speed. USB 2.0 ni za zamani kidogo.
Okay.
Ipo 1.0 ndo ya zamani zaidi ambayo zimeshapotea sasa hivi, lakini 2.0 ndo ambazo zinatumika tumika bado zipo, ambazo speed yake kwa makadirio ni mpaka MB 480 per second.
Mm. Mm. Yeah. Okay.
Lakini kuna USB 3.0 ambayo ni mpaka 5 GB per second. Hizo ndo ambazo watu wanashauriwa zaidi kuzitumia USB hizi 3.0.
Mm.
Kwa hiyo hata kama labda una external au una nini unataka kutransfer data, USB sahihi ya wewe kuchukua ni 3.0 kwa sababu ina uwezo mzuri zaidi kuliko
Sawa.
Okay.
2.0.
Ba, umejifunza kitu bwana.
Kwenye comment hapo chini jamani, USB haikuwa kwa ajili ya chaji.
Hey.
Ilikuwa kwa
Wana.
wana. Haya hiyo.
Wanamshambulia huyu baba. Baba anashambuliwa huyu.
Karibu sana, karibu sana kila ifikapo jioni ya saa 11 Jumatatu mpaka Ijumaa kuweza kuyapata yote haya kupitia Roundabout ya Mjini FM 92 nini pale
Nukta tano.
Okay.
nukta tano. Huyu anaitwa Josh, segment inaitwa Ish
Techtopia bwana.
Kismat.
Kismart, Jumatatu mpaka Ijumaa.
Ijumaa.
Ukichelewa marejeo ya picha mjongeo
Ijumaa.
Yeah.
au zile video highlights, basi kwenye kurasa zetu za kijamii kwa maana Instagram, TikTok, Facebook, kote huko utakutana na Josh Techtopia bwana, anaweza kuainisha haya mambo yote ambayo yanakusababisha wewe
Yeah. Mm.
USB sio sehemu ya kuchaji.
teknolojia.
Yaani hapo nimepata swali
Sasa tunakwenda kupiga break.
Yep.
Tunaachana na Josh Techtopia, tunaachana na Plascon, kampuni bora ya kutengeneza, kuandaa na kusambaza rangi nchini.
Yeah.
Okay.
Tunarejea na NMB, National
NMB
Mm.
Microfinance nini pale Bank.
Bank.
Huyo hapa Oyster Bay anasikiliza, Masaki anasikiliza 92 nini
Nukta tano.
Nukta tano.